Umeligundua kosa, unaenda kulitubia kosa, lakini mwisho siku katika kufanya hiyo toba unamwambia Mungu, nisaidie niweze kuliacha. Ili uache. Na mimi niliwahi kusema, epuka kuwa na dhambi kipenzi. Unakuwaje na dhambi kipenzi? Unakuwaje na dhambi ambayo unashikamana nayo mpaka dhambi inakujua na wewe unaijua? Yaani wewe na dhambi mnafahamiana. Naomba niongee ili Mungu amenikumbusha. Mungu hajaandaa moto kwa ajili yetu. Hii ni habari njema. Wala hamjaelewa. Nasema hivi, Mungu hajaandaa moto kwa ajili yetu. Ila Mungu ameandaa mbingu kwa ajili yetu. Watakaoenda motoni na wahakikishia ni wale ambao wameamua wenyewe kwamba mimi mbinguni sitaki kwenda, naenda zangu motoni, nampa shetani company. Naona akienda peke yake atapata mtanziko. Yaani naomba niwaambie, kuokolewa ni rahisi kuliko kutokuokolewa. Maana ni simple tu. Unafanya dhambi, ni kweli unakosea, wewe ni mwanadamu, lakini unahangaika, unamwambia Mungu nisaidie, ninaumia, niache, Mungu nisamehe, nimekosa mimi, nimekosa mbele zako, nimekosa. Yaani unachutuma. Niwaambie, ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema mwenye haki ataanguka mara 7, naamu atasimama tena. Mbinguni hawataingia watakatifu ambao hawajawahi kuonja dhambi. Wataingia wadhambi waliokutana na Roho Mtakatifu.